There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ukimwona OCS amenona, ana matiti. Kimbia ununue pura na umuletee yeye. My good people, OCS is back. Finally. Finally. After all way struggle up and down, hey, they know. Ameng'ang'ana kweli. Ameng'ang'ana kweli. Ameng'ang'ana kweli. And I'm going to tell you what I mean by kung'ang'ana kweli. But mimi hapa nataka tu focus on Kiplanyash. Maana nimeona Kiplanyash na by the way yule mtu amefura. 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 Tumbo yenyewe unadhani kama inaenda kupasuka, ni kama chura. Haki ukimwona hivi unaweza ukadhani kama ni ile chura. Unajua chura ikiwa imesimama na ile miguu yake hivi, tumbo iko hivi mpaka inaenda kwenda huku na huku. That is how yule jamaa amekuwa chura yenyewe. Huyo jamaa anaweza akapasuka. Ni kama sasa ndio uganga imeweza kumfuliza katumbo. Tumbo kabisa. You know what I love about you people is the comment section. Ukiangalia comment section, oh, yes, umenona, huwa ninauza bra. Angalia nyonyo. Hey. Mara wengine wanamwambia enda hizo nyonyo, enda ukanyonyeshe mganga wako. By the way, hata yule mganga Mavingumu ametaabika sana. Sahii hana chochote, hana lolote, hana mbele wala nyuma, hana waya waya kama kipakuli cha unga. Kiplanyash, enda ukamnyonyesha kidogo cha mimi. Enda ukamnyonyesha kidogo. Mimi sikuogopi, niko hapa nakuambia wewe Kiplanyash, hata hiyo shamba unatuonyesha eti angalia, angalia hii shamba yangu. That is the traits of Bravo. Hamuna tofauti. That is how Bravo used to prank. That is how Bravo used kuchinua. Kiburi imejaa kila mahali. Eti angalia, look at my shamba, look here, niko na samaki, mto ni wangu. Hata mto wa Mungu pia Bravo akasema ni wake. Saa hii Bravo anakufa kama kaumbwa. Bado ni wewe OCS. Wewe endelea tu ku hide and seek. Wewe endelea tu ku hide and seek na Dennis. Endelea tu ku hide and seek, hide and seek, hide and seek. Pati yako inakuja. Si kitambo. It is coming. Hiyo kitumbo chenye kimetoka hivyo, hiyo kitumbo chenye kimetoka namna hiyo kitaisha. Hiyo kitumbo inaisha. Mimi sikudanganyi. Hiyo kitumbo itaisha. Hiyo nyonyo yenye zimekaa hapo, yani unaweza ukadhani ni mwanamke. Nyonyo. Mwanaume uko na nyonyo mpaka umeambiwa uende unyonyeshe Mavingumu. Enda umnyonyeshe. Mkae nguvu na yeye. Kwani unafikiri saa hii tunaogopa? We don't fear anything. Kama wewe ulimkoma Senior Dave, kama ulimkoma Senior Dave, basi hata Mavingumu atamkoma. Kama wewe ulimkoma Senior Dave, hey, hata Mavingumu atamkoma. There is nothing we fear. We know you very well. Hata ukikuja hapo uanze kutuambia kututisha eti watu ambao wananiita Kiplanyash, eti mimi nitawakujia, sijui nitafanya nini. Kwani siku ngapi uliongea ambako ukasema utanitafuta mimi? Maana nilikuweka kwa sanduku. Ulinikujia? Kama uko na nguvu, you just come and face me. Njoo. I can tell you, kwanza utakuwa umekuja vizuri sana so that I can arrest you. Maana ni kama Dennis kasi alishindwa. That is the fact. Hiyo nayo hatuwezi tukapembeleza. Kasi Dennis alishindwa. Hata saa hii Dennis atachambo up and down, up and down. Haya, kwanza umemsaidia sana kumletea yako ka video, maana alikuwa ameenda anafanya vitu zingine tofauti. Sasa at least penye umeona wacha umtumie yako ka video, ama ulimtumia ama yeye ndiye amerekodi, watu watafurahi waone ni kama Dennis anaendelea kutafuta Kiplanyash, lakini alikuwa anafanya vitu zingine tofauti kabisa. And I'm telling you Kiplanyash, kama kweli bado unaendelea kuchokonoa, saa hii nimesikia despite wewe kuchokonoa Officer Dennis, Umeanza tena kuchokonoa mafans wa Senior Dave. Senior Dave yeye umemuogopa kama ukoma. Umzungumzii hata jina lake ni kama ulisahau. Sasa unasema, "Hey, unajua wewe Dennis ulikuwa umepewa kazi na jamaa mwingine na mtu mwingine." Sasa Senior Dave ndiye amekaa mtu. Hujui jina yake, unamuadresi kama mtu. Eti ulipewa kazi na mtu mwingine. Mtu mwingine. Sema ulimuogopa kama ukoma, ulimuogopa kama ukimwi. Sauli yako. Sasa hii wewe nenda tu mfanye hide and seek na Officer Dennis. Huyo ndiye mnawezana. Go. But I'm telling you, hiyo matusi yenye unataka kurushia mpaka kwa mafans. Unasema you always watch. Unaona mpaka kuna watu wanamuita Kiplanyash. Tena walikukomentia hapo kwa comment section wakakwambia wewe ni Kiplanyash, na mimi nimekuambia hapa wewe ni Kiplanyash. Usikie vizuri. Wewe ni Kiplanyash. Sasa hata ndio umeenda ukakaa Kiplanyash kabisa. Hata ile siku ukiitwa Kiplanyash hukuwa unakaa Kiplanyash kabisa. Lakini leo, hey, Kiplanyash mwenyewe, mahutete, tumbo imekuwa kama kilipa. Eh? Mahutete. Haya, njoo nitafute. Nimekuongeza jina lingine. Kiplanyash Mahutete. Sawa? Kiplanyash Mahutete. Huwezi ukatutisha sisi. Eti kuna watu wanakuita Kiplanyash. Watu. Sema kuna mafans wa Senior Dave wanakuita Kiplanyash nikiwa mkubwa wao. Na kumaliza na ninakuweka kwa sanduku, unakuja unanisungumzia na unashindwa niko wapi. Utanitafuta, badala unadhani unanipata, mimi nakumaliza. Ninatimiza ile kazi yenye Officer Dennis alikuwa anataka kufanya. Kwanza hata nitakuwa nimemsaidia. Acha kukutafuta sana. Wewe nitafute mimi. Ukinitafuta mimi nitakuwa nimekukuta. Nitakumalizia Officer Dennis apumzike. Kazi itakuwa imeisha. Nitakuwa nimemuokoa. Maana saa hii ana struggle sana. Hata namuonea huruma Officer Dennis. Hata namuonea huruma. He's struggling up and down. Mpaka nimeona kama ni yeye amekuwa daktari, amevaa nguo za corona. Mambo mingi, struggle up and down. Why? If you are a man, come and face us. Come. Mbona unakaa kujificha ficha tu? Useme wewe si mchawi, ukai kwa wachawi, utuletee fake dad. Eti unamuuliza eti dad, mimi ni mchawi, mimi kweli naendaga kwa waganga? Kwani anakaa akuchunge kila mahali unakaa? We si mtoto. Mahali ulikuwa unakaa unafanya kazi zako, alikuwa anakuchunga wewe? Babako alikuwa hapo? Shame on you. Unatudanganya hapa. That is not even your father. You are just lying. Unatudanganya. Sisi si watoto bwana. Sisi tunajua kila kitu ambacho tunazungumza na tunajua kila kitu ambacho kinaendelea. Don't lie to us. Na huo ndio ukweli. And I know some fans wanaweza wakaona kama ninasema kitu yenye hakuna, but this is what is there. Na hii ndio kitu iko. Ukiangalia hivi, there is somebody who is lying. Mbona kama yeye ni ofisa, bado yeye ni ofisa. Senior Dave alituambia huyu jamaa alirushwa huko, sijui ni Road ama ni wapi, huko Mandera. Hako huko anapigwa na jua. Sasa ameenda nyumbani, hiyo kipindi yote ni kama ndiye alikuwa na ripoti huko. Sasa ndiye amerudi huku nyumbani, sasa ndiye anatuambia, "Hey, look at my shamba. Mimi hapa niko ushago, niko hivi." Eh, sasa uko ushago, lakini kazi unafanya wapi? Bure kabisa. Si ungetengeneza video ukiwa kazini? Tengeneza video basi ukiwa kwa police station yenye unafanya kazi. Tengeneza tukuone. Huwezi ukatudanganya. Sisi ni watu wenye tunaona nje na ndani, tunajua chenye kinafanyika. Wewe Kiplanyash Mahutete utakufa very soon. I'm telling you. My good people, muwe na wakati mwema. Mimi sitaki kuongea mingi kwa sababu huyu ni Kiplanyash Mahutete. Wacha akae mahali anakaa, tukutane on the next video. Mambo yake sisi tulimaliza, ndio manake akasahau hata Senior Dave anamuadresi kama mtu, eti yule mtu ulipewa kazi na yule mtu, yule mtu. Shame on you.